Ongoza. Juzi nimekuwa na kikao na walimu kwenye jimbo la Meatu. Nimemuita mkurugenzi, ameahidi atakuwepo, ameingia mitini. Tunaposema wamechoka, Mheshimiwa Spika, wamechoka kuanzia waziri mpaka watendaji wa chini. Sasa walimu wa Meatu wana madai yao mengi ambao wanataka yatatuliwe. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nakuomba sana, walimu hawa pamoja na kwamba uliingia mitini mwaka jana, bado wanakuhitaji uende kuwasikiliza na mapema iwezekanavyo. Kuna madai ambayo walimu haya wanataka yaweze kutatuliwa mapema zaidi. Kuna mishahara ya walimu, Mheshimiwa Spika. Mishahara ambayo wanaodai walimu wa Meatu, sio wa Tanzania, wa Meatu wanadai zaidi ya milioni 197, lakini ambazo zimeshalipwa mpaka sasa ni milioni 6.6, ni sawa na asilimia 3.3. Haya madai ya walimu, Mheshimiwa Spika, wanaomba yalipwe, vinginevyo wanasema kazi haitafanyika madarasani. Na bahati mbaya sana mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga imekuwa ikiongoza kwa wanafunzi kuweza kufanya vibaya, ni kwa sababu kuna matatizo rukuki ambayo hayajapata matatizo, hususan haya ya madai na maslahi ya walimu. Ukiangalia swala la uhamisho, walimu wanadai, wa Meatu wanadai milioni 104.7, lakini fedha ambayo imeshalipwa mpaka sasa ni milioni 15.8 tu, sawa na asilimia 15. Walimu hao wanadai hizi fedha, kwa nini hazilipwi? Matatizo yapi yanayosababisha fedha za walimu zisiweze kulipwa? Na ndio maana sasa hivi wanafanya kazi wakiwa wamekata tamaa sana. Kuna fedha za likizo wanadai milioni 3, milioni 4.3, mpaka sasa haijalipwa hata shilingi moja, asilimia 0. Wanadai fedha ya masomo milioni 3.5, mpaka sasa hata shilingi moja, Mheshimiwa Waziri, haijalipwa, asilimia 0 ambayo imelipwa. Wanadai posho ya kujikimu 315,000, imelipwa fedha 0, asilimia 0. Wanadai fedha ya matibabu milioni 2.7, walimu wa Meatu hawa, lakini mpaka sasa imelipwa milioni 1.5. Kwa hiyo madai yote ya walimu wa halmashauri ya Meatu ni milioni 308,265,879, lakini fedha ambayo imelipwa, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa ni milioni 23 tu na 645,980. Walimu hawa, Mheshimiwa Spika, wanaomba walipwe fedha zao. Kada ya walimu inaonekana kuwa sasa ni kama vile imeshakuwa ni kichaka. Watumishi wengine wa serikali wanalipwa fedha zao, kwa nini walimu? Na ni kwa nini walimu wa Meatu ambao kwa fedha hii zaidi ya milioni 300 wanadai sasa hivi milioni 284, madai ni milioni 308 ambazo hazijalipwa mpaka sasa, milioni 284 imelipwa ni asilimia 7.6 tu ya madai ya walimu wa Meatu. Waoneeni huruma hawa watu, ioneeni huruma hii kada, walimu waweze kulipwa fedha zao na kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo jingine. Kuna tatizo jingine na haya madai yanayoendana na madai ya walimu. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Debora Nkinde. Mwaka 2009 tarehe 17 mwezi wa 4 alipata ajali ya kuvunjika nyonga. Na baada ya kupata ajali alikuwa kwenye kituo cha Isanga Itinje, akaletwa pale kwenye hospitali ya wilaya. Mwalimu huyu akapata matibabu, lakini baadaye akapata rufaa, akapelekwa Shinyanga hospitali ya mkoa. Ikaonekana kwamba matibabu yake yanahitaji attention kubwa, akapelekwa Bugando, baadaye akapelekwa Muhimbili. Mwalimu huyu amekuwa akipata matatizo hata ya fedha ya kujikimu wakati anatibiwa, fedha hii haipatikani. Imekuwa ni tatizo kubwa. Lakini baada ya kuwa ameshatoka Muhimbili, maana aliambiwa na wataalamu wa Muhimbili kwamba aje akae kwenye hospitali ambayo iko karibu, ambayo ni hospitali ya wilaya, asikae mahali ambapo inakuwa ni mbali na kupata huduma hii. Matokeo yake baada ya kurudi amepelekwa kwenye kata inaitwa kata ya Mwandoya, ambako ni zaidi ya kilomita 50 kuja kwenye hospitali ya wilaya. Ameomba ahamishwe aje kwenye hospitali ya wilaya karibu aweze kuwa anapata attention ya madaktari, lakini imeshindikana. Mheshimiwa Spika, naomba mwalimu huyu asaidiwe. Naomba mwalimu huyu arudishwe kwenye kituo ambacho kitakuwa ni karibu na hospitali, aendelee kupata matibabu kama ambavyo madaktari wameweza kushauri, ambao ni madaktari bingwa. Mheshimiwa Spika, kuna mwalimu alipoteza maisha mwaka jana, na naomba Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Huyu mwalimu aliyepoteza maisha, Mwalimu Beatrice Ngereza, alipoteza maisha wakati akiwa mikononi mwa madaktari. Alikuwa katika harakati ya kujifungua. Alipokuwa hospitali, na bahati mbaya ilikuwa ni mwaka jana wakati wa mwaka mpya, Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2015 amefikishwa pale kwenye hospitali yetu ya halmashauri. Nesi hayupo, anasherekea mwaka mpya nyumbani. Daktari hayupo, anasherekea mwaka mpya nyumbani. Mama huyu amepoteza maisha chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa bahati mbaya sana, kwa uzembe wa madaktari. Sasa iliundwa tume, na wakati tume inaundwa, Mheshimiwa Spika, na tulikuwa na DC ambaye ni Mheshimiwa Kirigini ambaye amehamishiwa Maswa, na hii tume iliundwa akiwemo DC mwenyewe, Dedi, alikuwepo Dasi na madaktari wengine. Wakasema kwamba wanaunda tume kwa ajili ya kuweza kuchunguza swala hili, na uchunguzi ulifanyika kwa siku 7, wakaongezwa siku 7 zingine, lakini ripoti hii mpaka leo haijatoka na hawa watu bado wanaendelea kudunda wakifanya kazi za serikali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wakati waziri anahitimisha, hii tume iliyoundwa inaleta majibu gani kwa walimu hawa pamoja na familia ya muathirika wa mauti ambayo yamesababishwa na uzembe wa madaktari pamoja na nesi? Mheshimiwa Spika, kuna ishu nyingine hapa ya kuhusu walimu, ni swala la ruhusa ambazo mwalimu anaomba ruhusa wakati wa dharura. Mwalimu anaweza akawa amefiwa labda na mtoto wake, labda baba yake, labda mke wake, lakini ili aweze kupata ile ruhusa kwenda anakotaka kwenda, anaambiwa ni mpaka vipindi avikabidhi kwa mwalimu mwingine. Mheshimiwa Spika, tujaribu kufikiria. Umepata msiba leo usiku, unatakiwa uondoka asubuhi kwa ajili ya kuwahi taratibu za mazishi na mambo mengine. Unaambiwa lazima upate mwalimu wa kubadilishana vipindi ndio uweze kuondoka. Mheshimiwa Spika, swala hili linasikitisha, linakatisha tamaa. Ninaomba kama kweli ni maelekezo ya wizara basi iweze kurekebishwa. Kama ni maelekezo ya halmashauri basi naomba wizara ipeleke maelekezo chini ili iweze kufanyiwa kazi. Walimu hao wanaopata dharura, wanapotaka kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kwenda kuwazika wapendwa wao, familia zao, wasipewe mikwara na vikwazo kwamba eti mpaka apate mwalimu mwingine wa kushika vipindi vyake ndio aweze kuondoka. Mheshimiwa Spika, kuna swala la uhamisho. Walimu wanapotaka kuhama kwenda maeneo mengine kufanyia kazi, Meatu ni wilaya ambayo iko katika mazingira magumu. Haiwezekani mwalimu anataka kuhama leo, amefanya kazi miaka 10 Meatu, na yeye anataka akaenjoy masuala mengine ya miji mikubwa, eti abadilishane mwalimu wa Kinondoni Dar es Salaam au mwalimu wa Mwanza mjini Ilemela aende Meatu. Haiwezekani.